Naam, mchana mwema mpenzi mtazamaji wa runinga Magharibi, hujambo pote ulipo na karibu kwa habari za Magharibi mchana, zikiwa zina katika dakika 3 tangu ilipotimia saa 7 majira ya Afrika Mashariki. Jina langu ni Brentford Namuri. Tuanze taarifa zetu mtazamaji na taarifa kwamba gavana wa kaunti ya Bungoma Ken Makelo Lusaka amepongeza hatua ya ufunguzi wa tawi jipya la benki ya Equity katika eneo bunge la Kimilili kaunti ya Bungoma, akitaja hatua hii kuwa muhimu itakayochochea ujumuishaji wa kifedha na kuharakisha maendeleo ya kiuchumi vijijini. Akizungumza wakati wa ufunguzi rasmi wa tawi la Equity eneo bunge la Kimilili, Gavana Lusaka amesema uwekezaji huo ni ishara ya imani kubwa ya benki ya Equity kwa uchumi wa Kimilili na juhudi za wananchi wake. Ameongezea kwamba huduma za kifedha ni msingi wa maendeleo ya jamii ambayo huwezesha watu kutimiza ndoto, kupanua biashara na hata kuweza kuboresha maisha yao. Aidha, Gavana Lusaka amekiri kwamba serikali itashirikiana na sekta binafsi katika kuendeleza maendeleo ya kaunti ya Bungoma, akiwahimiza wakazi kutumia sekta za benki kama nyenzo ya kuinua maisha yao na kuchochea ukuaji wa biashara.
Sio mattress huyu Kinyozi. Mattress ile ya nyumbani. Let us utilize this, wacha tusaidie. Na hii branch, Bwana MD, is going to serve Tongareni constituency, it is going to serve Mount Elgon constituency, it's going to serve Webuye West, Webuye East and even part of Kabuchai. Kwa hivyo the catchment is so big, na sasa nataka nichukue nafasi hii kuwakaribisha sana, and with these remarks, it's now my pleasure to declare Equity Bank officially opened. Na watu ya Kimilili pia nataka kuambia kwamba katika budget ya mwaka huu 2025-2026 tumeweka shilingi milioni 100 kutengeneza Amtala Stadium so that it can be a facility ambayo itatusaidia hapa. So we are going to put up Amtala Stadium as a facility ambayo itahakikisha kwamba Kimilili inaendelea kukua. And as a municipality, there are many other things that we are going to do tukiwa pamoja. So we just want your support so that we are able to move together. Mheshimiwa Kapondi, kuja useme jambo.